Naibu Rais Kithure Kindiki amethibitisha upya kujitolea kwa serikali kufufua sekta ya sukari nchini, akitumia ufufuzi wa kiwanda cha Mumias kama mfano wa ufufuzi wa viwanda vingine vinne. Licha ya upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa magharibi mwa nchi, Kindiki amesisitiza kwamba mpango huo utaongeza faida na kuimarisha uchumi wa wenyeji. Amefichua kuwa wakulima wa miwa sasa wanapokea malipo ya ziada kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1922 kutokana na ruzuku iliyopunguzwa gharama za mbolea. Aidha, amewasihi viongozi kutanguliza maendeleo badala ya siasa za mapema, akisisitiza kuwa Wakenya sasa wanataka matokeo ya kimaendeleo badala ya maneno matupu ya kisiasa.
We have paid sugarcane farmers bonus. Sasa tunafufua factory zingine nne, ikiwemo ya Nzoia, ikiwemo Chemelil, Muhoroni, Sony. Same formula ya Mumias ndio tunatumia. That is our agenda as Kenya Kwanza, and we mean business. Watu wengi hawaelewi, but we mean business and we will do it. And we are very focused. Hatutaki siasa ya mapema, hatutaki siasa ya kuchochea wananchi. Kila kiongozi ashindane mashindano ya kuleta maendeleo.